Jana Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi ilitoa ripoti yake kuhusiana na ajali ya ndege ya Precision Air ambayo ilitokea kule Bukoba na kusababisha vifo vya takriban watu 19. Na ripoti hii ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu ilikuwa inasubiriwa na watu wengi kujua vitu mbalimbali. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vimeleta mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ni nani ambaye aliufungua ule mlango na kufanya shughuli za uokozi. Nafahamu kwamba kijana Majaliwa ndiye ambaye alichukua credit hizi, na kama ambavyo nafahamu ni kwamba amepelekwa katika jeshi la uokozi kwa ajili ya kupata mafunzo hayo. Lakini kulikuwa kuna ripoti mbili tatu kwamba kuna mhudumu wa ndege ndiye aliufungua huo mlango na kuna shujaa ambaye aliushikilia ule mlango na kuwasaidia watu wengi sana kutoka katika ndege hiyo. Sasa hapa chini wameeleza hapa, wakieleza katika hii sehemu inayoitwa survival aspects. Na hapa chini wanasema kwamba abiria wengi waliokuwa mbele pamoja na viti vya katikati hawakuweza kujifungua mikanda yao haraka, na hivyo walifariki, walipoteza maisha kutokana na kuzama ama kunywa maji baada ya kuingia katika ndege hiyo. Lakini hapa chini sasa wanasema ilikuwa ni rear cabin crew member, moja kati ya wahudumu ambao waliofungua mlango wa abiria. She was, alikuwa ni msichana, she was helped by a muscular passenger. Alisaidiwa na abiria ambaye alikuwa amejaza, mtu ambaye mwenye nguvu zake kusukuma ule mlango na kufungua katika position yake, kwamba to push the door into the open position, katika uwezo wa kufungua. It has been established from various interviews that it is the very passenger who held the door into the open position and managed to extricate most of the passengers from the wreckage. Kwa hiyo wanasema kupitia mahojiano mbalimbali imefahamika kwamba ndo huyu abiria huyu shujaa aliyekuwa ameushikilia mlango aliyesaidia abiria wengi kutoka nje. These surviving passengers, including a child of 18 months as well as its mother, were also saved in this way. Kwamba hii inahusisha mtoto mdogo aliyekuwa na miezi 18 pamoja na mamake, ambao wao wote waliokolewa kwa njia hii. Na wanasema kwamba canoes and fishermen arrived after 5 minutes and they transferred the survivors to their boats. Kwa wanasema kwamba ile mitumbwi ile ya wavuvi ilikuja dakika 5 baadaye, na wao ndio walisaidia kuwatoa wale abiria kutoka majini katika boti zao. Vile vile wanaeleza kuhusiana na kwamba Marines, wale waokozi wale, wanasema walifika katika eneo la tukio, lakini hawakuweza kufanya shughuli za uokozi kwa kufanikiwa kwa sababu kule chini ya maji, kwa sababu hawakuwa na oksijeni ya kutosha na vile vile hawakuwa na mafuta ya kutosha katika boti zao. Most of the bodies were removed from the wreckage by Marines unit. Miili hiyo ilitolewa na hawa waokozi. Na wanasema kwamba before the arrival of police marine unit, one of the local fishermen started the process of recovering of the dead bodies from the wreckage. Kwamba kabla ya askari hao wa uokozi kufika, wavuvi hao kina Majaliwa hao na wengine walianzisha ule mchakato wa kuitoa ile mili kutoka katika ndege iliyokuwa imeangukia ziwani. Alafu wameeleza vile vile kuhusiana na hali ilivyokuwa kwa rubani. Wanasema kwamba rubani wawili ambao walikuwa katika cockpit, ile chumba cha marubani, inaonekana walishindwa kufungua mlango wa chumba chao kwa sababu ya nguvu kubwa ya maji, na kwamba kama kungekuwa na operations za haraka, basi bila shaka hawa na abiria wengine wangeokolewa. Wamesema kwamba safety recommendations, kama ushauri wa kiusalama, inashauriwa kwamba serikali inatakiwa ijenge uwezo hivi vyombo vya uokozi katika kama vile Airport Rescue and Fire Fighting Services and Marines Rescue Unit. Na vile vile mwisho wanasema kwamba mashirika ya ndege ambayo yanafanya safari zake kwenda Bukoba wanatakiwa wafanye kile wanachokiita ni risk assessments, ni kama kufanya uchanganuzi wa hatari Mara kwa mara na usalama wakati wakiwa wanakwenda katika safari zao hizi kwenda Bukoba mara kwa mara, ili kuweza kujua kama leo panawezekana kwenda ama wiki ijayo na vitu kama hivyo. So hii ni ripoti ambayo imeandikwa kwa Kiingereza, bahati mbaya Kiswahili haipo. Kwa hiyo ndio hivyo, pengine ndio maana watu wengi sana hawajafahamu nini ambacho kilikuwemo, lakini vyombo mbalimbali tayari wamekwisha andika na wengi wametoka na ile engo kwamba ni huyu abiria. Tumemwona katika mahojiano, nimeona kwa Ayo TV, lakini vile vile kwa Wasafi wamemhoji huyu jamaa ambaye aliongea story nzima ya jinsi ambavyo alifanikiwa kuokoa. Ni shujaa huyu jamaa, na alivyokuwa anasimulia haoneshi kuwa na trauma ama kuwa na wasiwasi jinsi ambavyo alifanikiwa kuokoa watu mbalimbali. Na unakumbuka alimuokoa pia abiria wa mwisho kuokolewa, mama mmoja hivi, yeye alikuwa ndo ashaanza kuyanywa maji, na baada ya yule mama kumuona kijana anataka sasa kuondoka, ameshachoka na yeye, akamwambia baba, tafadhali na mimi nisaidie. Na kweli akarudi, akamvuta mkono akamtoa, na huyo mama anamshukuru sana huyu jamaa. So hivi ndivyo ambavyo ripoti ya wizara husika imeeleza. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.